TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe na akajisahau na akashindwa kujitambua. Rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislam, karibu mara nyingine kufuata kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakupitieni kwa lengo la kukumbushana na kuelimishana na kuelekezana kunako dini yetu tukufu ya Uislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu, na pia Allah tabaraka wa taala ajalie kizazi chetu kiishi katika nuru ya Uislamu na kife kunako nuru ya Uislamu. Sote kwa pamoja Allah tabaraka wa taala atuteremshie kila la kheri na atukinge na kila la shari. Ili uendelee kufuatilia vipindi vyetu, ni juu lako kufuata utaratibu utakayoelekezwa ili mara kwa mara vipindi vyetu vinaporushwa hewani uwe miongoni mwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Ndugu yangu Muislam, tunaendelea na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Maka baada ya kupewa utume na kuamrishwa na Mola wake aanze kulingania, awakataze watu mabaya, awaelekeze kunako mazuri, awaoneshe yale yanayofaa, awaoneshe na yale yasiyofaa. Na kazi hiyo Allah tabaraka wa taala akamuamuru mtume wake asiwi ni mwenye hofu, asiwi ni mwenye tatizo. Allah tabaraka wa taala atamlinda yeye, azidi kuwa tu na subira. Baada ya kuyaona yale ambayo Abu Jahali aliyokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama, leo tutaingia kwa wengine ambao walioshirikiana na bwana Mtume na yale ambayo yaliyokuwa yanampata Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha ya Uislamu na katika maisha ya kulingania na katika maisha ya dawa. Kwa kweli ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipambana na mapambano makubwa sana, alipewa mambo mazito sana, alifanyiwa mambo mazito sana kiasi ya kwamba miaka 23 ambayo mtume aliyolingania ilikuwa ni miaka migumu ambayo ukiupimanisha na maisha aliyoishi, miaka hii ilikuwa ni mizito zaidi ya miaka 63 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba kama unafahamu duniani, kama kuna baya unalolifahamu wewe na kama kuna vitimbi unaovifahamu wewe, basi elewa kwamba vyote alimiminiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kama ni matusi, Mtume alitukanwa. Kama ni machafu, Mtume alirushiwa.
Kama ni vitimbi Mtume alifanyiwa tena vya aina mbalimbali, akapewa mambo mazito sana katika kazi ya dawa ili aachishwe kufanya kazi ya dawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuacha wala hakuwa na hasira wala hakuwa na mazito, mpaka Allah tabaraka wa taala alimsifia ndani ya Qur'ani kwa jinsi yale yote maovu waliokuwa wanamfanyia aliyapokea kwa subira, akayapokea kwa kuyapokea kwa wema, na wala hakujaribu kurejesha yaliyokuwa mabaya. Ndugu yangu Muislam, wa min jamaati almustahziin, na miongoni mwa makundi mengine ya wale waliokuwa wanamfanyia istihzau, kwa wale waliokuwa wanamfanyia sheri, kwa wale waliokuwa wakimfanyia mambo mengine baada ya Abu Jahal, miongoni mwa wengine waliokuwa wakimfanyia Mtume vitimbi, Abu Lahabi ibnu Abdul Muttalib alikuwa mzee mwingine ambaye ni Abu Lahabi mtoto wa Abdul Muttalib. Huyu sasa alikuwa ni ami Rasuli sallallahu alaihi wasallama, alikuwa ni baba yake mkubwa. Abdullahi na Abu Lahabi walichangia baba, wakatafautiana mama. Kwa hivyo damu ya Abu Lahabi na damu ya Abdullahi yote ilikuwa ni damu moja, walikuwa ni watoto wanayechangia baba. Kwa hivyo Abu Lahabi alikuwa ni baba yake mkubwa na Bwana Mtume, lakini alikuwa na vitimbi vibaya sana, alikuwa na vitimbi vikubwa sana. Ni miongoni mwa watu ambao waliyemsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukweli wa kumsumbua, walimfanyia viroja, ukweli wa kumfanyia viroja, mpaka ikateremka sura nzima ambayo inayomzungumzia huyu jamaa kwa vitimbi ambavyo alivyokuwa anavifanya. Ikhwani, ndugu zangu Islam, usioni ajabu katika kazi ya dawa, usioni ajabu unapigwa vita. Basi elewa kwamba kazi ya dawa unaweza ukapigwa vita mpaka na watu wa nyumbani kwako, unaweza ukapigwa vita mpaka na mke wako. Na kama ni mwanamke aliyesimama kunako mstari wa dini, asioni ajabu anaweza akapigwa vita hata na mume wake, anaweza akampiga vita, hata watoto zake wanaweza wakampiga vita. Na wewe baba unaweza ukasimama kwenye mstari wa dini, ukalingania dini, ukaelekeza dini, kabla haujapata upinzani wa nje ukajikuta unaupata upinzani wa ndani. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wapinzani aliokuwa nao ndani kwao alikuwa na wapinzani, tena wapinzani wa ndani walikuwa ni wakali na walikuwa ni washupavu kuliko hata wapinzani wa nje. Sasa leo tunamwangalia Abu Lahabi, naye pia alikuwaje? Ni ajabu ndugu yangu Muislam kumuona Abu Lahabi ibn Abdul Muttalib, yeye ndiye mkubwa wake na baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye ndiye angelikuwa wa kumuhami Mtume, lakini alikuwa katika mstari wa kwanza wa kumfanyia Mtume machafu na kumfanyia maovu na kumfanyia mabaya. Na yote haya ukiyaona yamekupitia wewe dai unailingania dini ya Allah, unayelingania Uislam, usioni ajabu. Hata kwa Bwana Mtume yalimfikia watu wake wa ndani, wa baba zake wakubwa, wa shangazi zake, wa ndugu zake, wote walimfanyia mazito, na miongoni mwao kuna wale walioshiriki katika kupoteza maisha na uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini Allah akamnusuru na akamkinga. Abu Lahabi alayhi laana Ibn Abdul Muttalib kana ashaddu alayhi min al-abaid. Subhanallah, huyu Abu Lahabi laana za Allah naye pia zimwendeye, mtoto wa Abdul Muttalib, yeye alikuwa ni zaidi ya watu wa nje na watu wa mbali katika kumfanyia mabaya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana yarmi alqadhar ala babihi, katika tabia aliyokuwa nayo katika mambo ya kumuudhi Mtume, Na mambo ya kumchafua Mtume na mambo ya kumpandisha hasira. Alikuwa na tabia ya kuchukua machafu na kuchukua mabaya na takataka zote anazichukua, anazitoa jalalani na anazitoa barabarani, anakwenda kuzitupa katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, liannahu kana jaran lahu, kwa sababu huyu Abu Lahabi alikuwa ni jirani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni jirani yake. Waliokwenda Maka, waliojaaliwa kwenda Maka, walipofanyiwa maziara wanaoneshwa nyumba aliyozaliwa Mtume, na wanaoneshwa pia alipoishi Mtume, na wanaoneshwa pia nyumba ya huyu bwana Abu Lahabi ambaye alikuwa ni baba yake mkubwa na Mtume, kwa lengo la kutaka kuona maisha ambayo Mtume aliyokuwa anaishi nayo. Wanayekwenda Maka wanafanyiwa ziara, wanafanyiwa hayo yote na wanaoneshwa hapa alizaliwa Mtume, hapa ndio sehemu ambayo Mtume alikuwa anaishi, huyu hapa alikuwa anaishi Abu Lahabi. Takataka zake zote alizokuwa akiosha nyumbani kwake alikuwa anakamata anatupa nyumbani kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuyapokea kwa hasira, hakuyapokea kwa chuki, aliyapokea kwa upole na amani na usalama. Allah tabaraka wa taala anamsifu Mtume anasema, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min haulika. Muhammad, ungelikuwa mkakamavu, ungelikuwa mshupavu, ungelikuwa mkaidi, ungelikuwa mjeuri, watu wangelikukimbia. Walakinaka, lakini wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim, lakini wewe Muhammadi ni yule mwenye tabia zilizokuwa nzuri. Maana yake ni kwamba mabaya yote aliyofanyiwa Mtume aliyapokea na akayarejeshea wema, na huyu ndio Uislamu. Fakana rasulu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati Abu Lahabi anachukua zile takataka anazitupa mlangoni kwa bwana Mtume, anakamata vinyesi, anakwenda anachukua zile takataka na vinyesi vya ngamia vyote akifyagia, anakamata mizoga yote anakamata, anakwenda anatupa mlangoni kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume anapoamka anachukua ule usafi wote anautoa, wayaqulu, na anakwenda anasema, ya bani Abdi Manafin ayu jiwaru hadha. Alikuwa anakwenda katika familia yake ananyanyua ile takataka anasema, ya bani Abdi Manaf, enyi watoto wa Abdi Manaf, enyi watoto wa Abdul Muttalib, ayu jiwaru hadha, ujirani gani huyu jameni? Mnachukua takataka za ngamia mnatupa nyumbani kwangu, mnakamata mauchafu mnatupa nyumbani kwangu, mnakamata mizoga mnatupa nyumbani kwangu. Huyu ni ujirani gani? Akimkusudia nani? Akimkusudia baba yake mkubwa ambaye ni Abu Lahab. Wa kanat tusharikuhu fi qabihi amalihi zawjihi Ummu Jamil bintu Harbi. Na katika kazi hiyo aliyokuwa akiifanya huyu bwana, alikuwa akishirikiana na mke wake katika kazi hii. Ya kazi gani? Kazi ya kutafuta takataka na kazi ya kutafuta uchafu. Alikuwa akishirikiana na mke wake Ummu Jamil bintu Harbi kwa kumtengenezea na kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana mke na mume wote wawili walikuwa wanashirikiana katika kumfanyia mabaya Mtume, na sio mtu wa mbali. Na tena watazame wanayemfanyia. Mwanaume alikuwa baba yake mkubwa na Mtume, na mwanamke naye alikuwa mama yake mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini walikuwa wakimfanyia mabaya. Fakanat kathira ma tasubu rasulu sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mama Ummu Jamil alikuwa ni miongoni mwa wamama ambao mara nyingi tabia yake ilikuwa ni ya kumtusi Mtume, anamtukana Mtume. Subhanallah.
Anamuaibisha Mtume, subhanallah, ya kweli ya uongo, anayoyataka yote anakwenda anamuaibisha. Watatakallama fihi binnamaim, na alikuwa anakwenda anamsema Bwana Mtume kwa kumtesa na kwa kumteta na kumsengenya na kumsemea mambo yasiyowezekana. Mara namwita mwenda wazimu, mara namwita mchawi, mara namwita kadhab, mara anasema majina aina mbalimbali. Ni kweli Waswahili walisema akutukanaye hakuchagulie tusi. Ndugu yangu Muislamu, kazi ya dawa ni kazi ngumu. Kazi ya dawa ni kazi nzito. Kazi ya dawa inahitaji uwe na moyo kabisa, uwe na moyo uliokuwa imara, uwe umekaa kiimara, kwa sababu ni kazi ambayo lolote lile na kila takataka utatupiwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo hili lilimuudhi, mwisho akaliona ni la kawaida. Kila alipokuwa akipita alikuwa akikuta huyu Ummu Jamil amekwisha tanguliza mabaya na mazito ya kumtukana Mtume na kumsemea uongo, kiasi ya kwamba watu wote wa Maka wakafika wanaona kama ndani ya Maka kuna kijana mbaya, hakuna kijana mbaya zaidi ya nani? Ya Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Lakini wakasahau kwamba hawa hawa wanayemwita mbaya na wanamfanyia vituko ndio wale waliyemsifu kabla hajapewa utume, walikuwa akimwita annahu sadiqun amin, kwamba Muhammadi ni mkweli na muaminifu. Lakini kwa sababu ya la ilaha illallah, kwa sababu ya kuwalingania yale mema yote aliyowafanyia, zile ihsani zote aliyowafanyia, zile suluhu alizowasuluhisha nazo, vyote walivisahau. Badala ya wema wakabadilisha, wakawa wanatumia mabaya. Wa hususan baada an nazala fiha wa fi zawjiha suratu Abu Lahab. Na yote hayo yalipatikana na yakazidi sana baada ya kuteremka kwake yeye na kuteremka kwa mume wake sura nzima ambayo inajulikana kwamba Suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahabi na yeye pia amekwisha angamia. Aya hii, sura hii ilipoteremka, badala ya kujikosoa, badala ya kujitazama, ndipo alipozidisha maudhi sana na ukatili wake na mabaya yake yakazidi kwa kuteremka sura hii. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, sura hii iko wazi. Leo tuipitie kidogo, uisikilize. Sura imeteremka lengo la Abu Lahabi pamoja na nani? Na mke wake. Kipande kimoja Abu Lahabi na kipande kingine mshirika wake ambaye ni mke wake, kwa sababu ya maudhi na machafu aliyokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende pamoja kunako aya hii ili uisikie ndugu yangu Muislam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, mikono miwili ya Abu Lahab imeangamia na Abu Lahabi naye pia kaangamia. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na yeye pia amekwisha angamia. Ile mikono iliyokuwa inanyanyua takataka za kwenda kutupa kwa Bwana Mtume, ile mikono iliyokuwa inanyanyua uchafu wa kwenda kumuudhi Mtume, ile mikono iliyokuwa inanyanyua machafu ya kwenda kuyamwaga kwa Bwana Mtume imeangamia, na yeye Abu Lahabi pia amekwishaangamia. Maana yake mikono yake na yeye amekwishaangamia, bimaana Abu Lahabi ameangamia yeyote, muangamio ambao hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kumtoa sehemu hiyo. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hazitomsaidia mali zake wala alichokichuma. Asidhani kwamba mali alizokuwa nazo, kwa kuwa yeye alikuwa anajivunia mali, wala asidhani kwamba umaarufu aliokuwa nao, kwa kuwa alikuwa anajivunia umaarufu, Wala asizani kwamba cheo alichokuwa nacho, kwa kuwa alikuwa anajivunia cheo, kwamba kitamsaidia chochote mbele ya Allah. Kwa hivyo Allah anamkatia tamaa. Asidhani kwamba kama ana mali atatoa rushwa, kama ana ndugu zake atawapigia kelele. Hapana, kuna kipindi ambacho kitakapofika, mali ambazo mtu anazo, cheo ambacho mtu anacho, utajiri aliyokuwa nao na hadhi aliyokuwa nayo havitomsaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, havitomsaidia chochote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, usijivuni kwa mali ulizokuwa nazo, usijivuni kwa cheo ulichokuwa nacho, usijivuni kwa mamlaka uliyokuwa nayo, usijivuni kwa vile unavyovimiliki. Ipo siku na saa na dakika havitokusaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Muislam, ingelikuwa mali zinaweza zikamuokoa mtu, basi Karuna singelikufa, kwa sababu mali alikuwa nazo, tena mali za kutosha, lakini zilimsaidia nini? Wakati ulipofika wa kuondoka, aliondoka, tena kaondoka hali ya kuwa ni dhalili ambaye asiyokuwa na chochote. Na kama cheo kingelikuwa na uwezo wa kumuokoa mtu, basi Firauni asingelikufa, kwa sababu Firauni yeye alikuwa na cheo kikubwa mpaka akajisahau, akataka kuchukua hata cheo cha Allah, akatangazia umma akisema, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu niliyekuwa mkubwa. Lakini wakati ulipofika cheo chake kilimsaidia nini? Aliondoka. Na kama nguvu zingelikuwa na uwezo wa kumsaidia mtu, basi Karuni asingelitoka, Hamani asingelitoka. Lakini Hamani na nguvu zake zote alizokuwa nazo, wakati ulipofika aliondoka, wala nguvu zake hazikumsaidia chochote. Kama uzuri ungelikuwa na uwezo wa kumsaidia mtu chochote, basi Nabii Yusufu asingeliondoka hapa duniani, ambaye alikuwa amepewa robo ya uzuri wa watu wa peponi, lakini kaondoka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kuna wakati unapofika, kama una mali, kama una cheo, kama una mamlaka, kama una chochote, hakitokusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Abu Lahabi yeye mwenyewe kaangamia na mikono yake ikaangamia, na wala mali alizozichuma na kila alichokuwa nacho hakitomsaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab, basi afahamu kwa yale machafu aliyokuwa anayafanya kwa bwana mtume na yale maovu yote aliyokuwa anamfanyia mtume, basi aelewe kwamba ataingizwa ndani ya moto na kuangamizwa ndani ya moto huo. Wamraatuhu hammalata alhatab, na mke wake Ummu Jamil ambaye aliyokuwa akishirikiana naye kwa kumuudhi mtume, ambaye waliokuwa wakichukua yale machafu, huyu mke wake ambaye kazi yake ilikuwa ni kumteta mtume na kumsemea uongo na kumsemea yasiyofaa, naye pia atakuwa mchukuzi wa kuni. Maana yake yeye atakuwa anachochea moto kwa mume wake wa kuungua, mume wake na yeye kuungua, kwa sababu alikuwa anachochea moto kwa bwana mtume. Mtume analingania, yeye anatoka na kwenda kuwakataza. Ilifikia katika sehemu ambayo anakwenda na windana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiingia katika hii nyumba kulingania, yeye akitoka, basi yeye Ummu Jamil naye pia anakwenda naingia, anawauliza wale, Muhammad alikuwa anawaambia nini? Wanamwambia, anawaambia huyu kawa kichaa huyu Muhammad, akili zake haziko sawa, Muhammad haeleweki, amekuwa mwenda wazimu, amekuwa na tabia ya kuwafarikisha watu. Ndiyo ilikuwa ni kazi ya nani? Ya Ummu Jamil. Basi na huyu alikuwa mchochezi wa kuni hapa duniani kwa kuchochea dawa Isisikii na kuwasha moto kwa Bwana Mtume, basi aelewe kwamba na moto atauwasha huko ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu amdidimize yeye na nani? Yeye na mume wake kwa mabaya waliokuwa wakiyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi jidiha hablum min masad, na katika mashingo yao watakuwa na nini? Na makamba yaliyokuwa makubwa kabisa ya kuwafunga ndani ya moto wa Jahannam. Bimaana watapigwa pingu ya sawasawa, watawekwa pingu na watachomwa na watafanyiwa maovu. Haya yote ndugu yangu Muislam yamekuja kwa kuwatahadharisha wale wote watakayekuwa na tabia kama ya Abu Lahabi katika kuzimisha kazi ya dawa, na wale wanawake wote watakayeshirikiana na waume zao katika kufanyia ubaya na ukatili dini ya Allah na kumfanyia ukatili Mtume. Kumfanyia ukatili Mtume ni wewe kufanya sababu za kuweza kuzimisha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu hawa wapo, mfano wa Ummu Jamil wapo, na watu hawa wapo mfano wa Abu Lahabi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tunapata faida gani katika siku ya leo? Katika siku ya leo tunapata faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni kwamba ukishirikiana na mbaya, mwe wote mtakuwa wabaya. Abu Lahabi na mke wake Ummu Jamil walishirikiana kwa kumuudhi Mtume, na bila shaka watashirikiana katika kukaa motoni. Malipo ya ubaya ni ubaya na malipo ya kheri ni kheri. Na chochote unachokifanya usihisi kwamba kitapotea bure. Chochote unachokifanya utalipwa. Faida nyingine kubwa tunayoipata katika kazi ya da'wa, elewa kwamba mashambulizi makubwa yatatoka nyumbani kwako wewe, yatatoka ndani ya familia yako. Usioni ajabu yakitokea kwako ukaona kwamba ni mambo mapya. Hata kwa Bwana Mtume maadui zake wakubwa walikuwa ni watu wa nyumbani, kama tulivyoona Abu Lahabi alikuwa ni baba yake mkubwa, Ummu Jamil alikuwa ni mama yake, mke wa nani? Wa Abu Lahabi. Abu Lahabi pamoja na Abdullahi pamoja na Abdul Muttalib wote pamoja na Abu Talibu wote baba yao alikuwa ni nani? Alikuwa ni Abdul Muttalib. Kwa hivyo Abu Lahabi hakuchelea wala hakuwa na aibu ya kumfanyia mabaya Mtume wakati ni damu moja. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipambana na mengi, akakutana na mengi. Haya ni madogo ambayo aliyoyapata kupita kwa nani? Kwa Abu Lahabi ambaye alikuwa ni ami yake. Na kwa nini Mtume roho ilimuuma sana mpaka akawa anatoa ule uchafu, anapiga kelele, anasema ya bani Abdi Manafin ayu jiwaru hadha, ewe watoto wa Abdi Manafi, enyi kizazi cha Abdi Manafi, ujirani gani huyu wa kunitupia mabaya na kunitupia machafu na kila takataka mnanitupia? Maana yake roho ilimuuma, na afadhali yangelifanywa na watu baki, yasifanywe na wale watu wa karibu wa kumnusuru. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, huyu ni upande wa Abu Lahabi na vituko vyake alivyokuwa anavifanya. Allah akipenda, kesho tutaangalia pia Mtume alikutana na mengine kupitia upande gani. Usisahau kuendelea kufuatilia Rais TV Nurul Islam na kufuata ushauri ambao utakayoelekezwa ili mara kwa mara uwe unavipata vipindi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.